Watazamaji wetu wote dunia nzima kupitia mitandao yetu ya YouTube, Facebook and Instagram. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu. Nakaribisha watu wote mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu. Nakaribisha watu wote mlioko Yerusalemu katika jina la Yesu. Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 11 na wa 12.
Tena neno la Bwana likanijia
Tena neno la Bwana Yesu likamjia linasema hivi: Yeremia, unaona nini?
kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlonzi.
Nikasema, mimi ninaona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Bwana Yesu akaniambia, hicho ulichoona ni vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni dira. Maono ni nini? Ni dira. Maono ni nini? Dira maana yake ni mwelekeo. Maana yake nini? Usipokuwa na maono hujui unakoelekea. Narudia, mtu yoyote ambaye hana maono, mwaka unaanza hana maono kwamba afike wapi, eh? Afike wapi, maana yake huyo mtu hana mwelekeo. Hata akipata milioni 100, sana sana anaweza akapanda gorofani akasambaza akasema ninataka niwe maarufu. Kwa nini? Hakuwa na maono, azifanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Maono ni dira. Maono ni dira, ni mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amina? Dakika zangu ni chache. Sasa unisikilize. Taasisi yoyote ina dira. Mtu binafsi una maono ambayo ni dira kwamba mwaka mzima Januari mpaka Disemba nataka nifike wapi. Sijui tunaelewana. Lakini kwenye maono mimi nimeyaweka hivi. Maono ni taswira au picha iliyoko ndani ya mtu kuhusu maisha ya baadaye. Kwa hiyo ndani yako sasa niweke, kuna aina mbili ninazoweza kusema mimi. Aina mbili za maono. Kuna maono ambayo yanatoka moja kwa moja mbinguni. Sijui mnaeleweka? Amina. Lakini namba mbili, kuna yaliyoko moyoni mwa mtu. Yaani wewe mwenyewe unayawaziaje maisha yako, unataka uwe nani? Sijui naeleweka? Yaani hivi uko ndani yako hivi, hata mwanafunzi ana maono ya kufaulu, na akifaulu anataka aende kidato cha 5 au anataka aende chuo, si ni ukweli? Na anataka asome udaktari. Hayo ni maono yako ndani yake. Hivi mnanielewa? Hayo hayajatoka mbinguni, yako ndani yake. Hata wewe una maono kwamba mpaka ifike Desemba kuna kitu unataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ndio aina mbili. Kuna ambayo Yesu anasema kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile ninaenda haraka unisikilize. Yesu juzi alinitokea, nikaja hapa nikasema Yesu ameniambia niongeze hekalu. Yale ni maono aliyeachilia mbinguni. Unanielewa? Sasa unisikilize kidogo kwa vile naenda haraka. Maono yanayotoka mbinguni direct, yale unatakiwa kutekeleza. Sio mambo ya kwenda, unatakiwa kufanya nini? Maana anakuambia ni kurukia mtoni, ni kurukia. Hivi mnanielewa? Hasubiri kwamba ukalete pesa. Yeye akikwambia bomoa, unabomoa, atajua itakavyofanyika. Yale kazi ya maono kama yale unayazunguka kwa maombi, unajiombea maombi ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maono yaliyoko ndani yako yale unayatamia, unayaombea ili yatokee. Maanake kama una mpango wa kujenga, unaomba kwamba mwaka huu nina mpango wa kujenga, ninataka nijenge, nikimaliza ninunue gari, nifanye 1 2 3. Maanake unajiombea ili milango ya pesa ifunguke, yale maono yatoke huku ndani yaonekane kwenye damu. Tikisa mwenzako muulize, unamuelewa mtumishi? Tikisa kwa mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende tu hivi. Matendo 16, Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Mina nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Neno la Yesu linasema, wakapita Misia,
Wakapita Misia
wakateremkia Troa.
wakaenda mpaka Troa.
Paulo akatokewa na maono usiku.
Paulo akatokewa na maono usiku.
Alimuona mtu wa Makedonia
Akamwona mtu kutoka Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka njoo
amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje.
Utusaidie.
Utusaidie.
Basi alipokwisha kuyaona yale maono,
Alipokwisha kuyaona yale maono usiku huo,
mara tukataka kutoka kwenda Makedonia,
mara tukataka tutoke twende Makedonia,
kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba
kwa sababu tulijua hakika ya kwamba Bwana Yesu Mungu mkuu ametuita kahubiri habari njema Makedonia.
Mungu ametuita tuwahubirie habari njema.
Unaweza ukasema amina. Hasa hayo yametoka direct wapi? Akaona mtu, utafute Makedonia ni kule. Makedonia ni wapi? Ni huku. Akaonekana mtu. Nani hapa? Hebu simama, njoo tu, njoni, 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 njoni. Fanyeni haraka, mtaonekana kweli nyie. Njoni hata mkija wanne. Akaonekana mtu. Profesa ni wewe unaona maono. Yuko Makedonia, anamwambia vuka huku uje uhubiri Injili. Na profesa akajua hakika Yesu amemtuma Makedonia, anachotakiwa ni kuchukua hatua. Mwambie mwenzako kuchukua hatua. Chukua hatua basi, njoo Makedonia aise chapu. Kimbia. Kwa hiyo unapoona maono, kinachofuata ni kuchukua hatua. Anza kuhubiri Injili Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, maono ambayo unapewa na Yesu sio ya kujadili, sio ya kwenda kumuuliza mchungaji wako. Oh, mchungaji, nimeona nimeambiwa nianze kuhubiri. Anakuambia wewe nani amekwambia? Mapepo ya kwenu na mizimu inasema. Hebu nyamaza kwanza. Yesu anasema kwa sababu nililiambia liende likahubiri, likamfuata mchungaji wake, alikuinuka, alafu likaenda, na mimi naliacha. Anakuacha huko, unakuwa chereko. Yesu akikuagiza kwa maono, ukajua ni Yesu, unachukua hatua. Mwambie mwenzako chukua hatua. Maono ndio yamebeba baraka zako. Alipokuambia nenda Makedonia, kuna wingu lilienda. Na Yesu ana tabia moja ngumu. Akisha kutuma ajadiliane na wewe, anakusubiri kule alipokutuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauhitaji haya, yanahitaji tu mtu kujiombea ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mithali 23:7 kwa 7 tu.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo mtu nafsini mwake. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maono binafsi, una maono gani? Wacha nikwambie, kuna watu hapa mjini eti hawanunui hata TV maana bado wamekodisha. Wewe acha ufini, utaendelea kuwa duni hivyo, maana umeona mpaka niwe na nyumba. Nisikilize, maisha yako unayofanya duni ni wewe. Nasema kwenye nyumba ya kupangisha nunue TV, wewe ni boya. Nakwambia wewe ni boya. Kwa hiyo TV zinanunuliwa na wenye nyumba tu. Unajua uache na ushamba. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Wewe nisikilize, mimi kipato changu cha chini nakaa mbavu za mbwa. Acha ujinga. Hata ukipita huku mtaani tunakuona kabisa unafanana na mbavu za mbwa, maana ndio unakaaga. Mbavu za mbwa amepita. Kwa nini usikae nyumba nzuri? Ili na Yesu ainue viwango vyako. Kwa nini? Nafsi yako inaona kwamba uko chini. Lazima uone uko juu, maana una Yesu. Kuna watu Yesu ameshindwa kuwasaidia kwa sababu nafsi zao zinaona ni mafuta ya kupima. Mromboe niwekee ya 100, alafu chupa unaweka. Mrombo mbona umeweka kidogo? Wewe ndio umemwambia aweke ya 100. Tuache mambo ya kijinga. Lakini ukiamua leo ukasema maisha yangu yako juu, nitanunua vitu kwa chuma, maisha yako ndivyo yatakavyokuwa. Sisi ndio tunadidimiza. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ona mimi ni wakufa tu. Yaani unaona? Hivi unaona? Kuna watu wameharibu maisha yao wenyewe. Kwa nini? Maono yaliyoko ndani ni finyu, yanaonekana finyu. Siku moja nimekutana na pastor mmoja. Akaniuliza kwa nini? Yaani tumeanza ile kama tumeongeza mara ngapi? Mara moja, mbili, tatu. Hii ya tatu. Kwa tunaishia hapa kwenye hizo nguzo mbili. Akaniuliza kwa nini umemjenga nani? Kanisa kubwa. Nikamwambia ile ni hekalu. Akaniambia kwa nini ujenge kubwa? Nikamwambia ni kwa sababu maono yaliyoko ndani yangu ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unasababishaga. Ungeenda kununua kidumu cha lita 5 usingegombana na mrombo. Nenda basi mwambie akupimie lita nzima. Acha kumwambia weka ya 200. Wewe ndio umeharibu maisha yako. Alafu umeokoka. Unakaa nyumba ambazo hazina umeme. Eti kisa nini ni kubwa? Wewe.
Mpaka vijijini kuna umeme, we bado unaishi, si bora urudi zama za mawe za kale. Maono yako yani ni ya giza giza tu. Mimi nataka nyumba ya bei rahisi ya shilingi 7,000 kwa mwezi. Hiyo nyumba iko wapi? Unajua tuache mambo ya kimizimu ya. Unajua watu wengine ni mizuka. Unajua ni mzuka. Nyumba ya 7,000 ya nini? Unafanya kazi ya nini hapa duniani? Halafu watu wakikuona, huyu jamaa mbona duni? Kumbe wewe ndio umejijengea uduni. Aina ya maisha unaishi. Mkate Blue Band ni anasa. Naongea maono yaliyoko, yaani ninaamua itaona mtu. Nimeamua sasa. Watoto hawapewi hata Blue Band, maana maono yako bado wewe ni maskini. Vikienda kwa mtu vikikuta mikate, vinakula mpaka vinatapika kwa pua, maana vimekuta mikate ya Blue Band. Ai! Kwa nini aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo? Mimi ni duni, siwezi Blue Band ni anasa. Na anasa, hivi una akili yako yote kweli? Bwana Yesu asifiwe. Vikikuta sherehe mahali kwenye soda mpaka vilindo mgambo wewe kimepita miguu. Kinakula soda akijafunguliwa kimeshatema mate mengi kuliko ile soda. Kwa nini? Eti ni anasa kununulia watoto soda mpaka kwenye sherehe. Unajua hii sio hiki kizazi. Jamani mliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hawataki hata kununua sofa. Haonavyo mtu. Mtumishi, mbona umetuamulia hapo hapo sitoki basi. Sitoki. Hawataki. Ana matebochea yake ya zamani ndio anakalia na viti. Tena yamkini ulizawadiwa wakati ulipooa au ulipoolewa. Alafu hutaki kubadilisha, maana eti nakaa nyumba ya kupanga. Wewe nisikilize. Usipojipenda Yesu apite wapi? Mtu anakuja anambia bwana karibu. Anza hivi jamaa anayepiga pamba hivi hapa ndio kwake. Kwa nini? Hela akishika hela unajua bado sijapata hela nyingi. Unasubiri nyingi zipi? Zipi hizo unazozijua? Yesu anayekuwa mwaminifu kwenye kidogo anawekwa kwenye mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wa ajabu huku duniani na hao watu sitaki kuwaongoza watu kama hao. Lazima ujipende, uone kwamba wewe ni wa kushinda, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni wa kupokea baraka. Lazima ujione kwamba wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Shida unaangalia uchumi wa dunia. Nataka nikwambie wa mbinguni ni mzuri kuliko wakati mwingine. Wa mbinguni ni mzuri kuliko wakati. Maono binafsi. Lakini maono binafsi unayakabidhi kwa Yesu. Mithali 16:3.
Mkabidhi Bwana kazi zako
Mkabidhi Bwana Yesu kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
na mawazo yako yatathibitika.
Amen.
Sema amina. Lazima uandike vitu ambavyo unataka Yesu akutendee mwaka mzima. Yale maono lazima uwe nayo. Mwambie Yesu nataka 1 2 3, alafu unapeleka madhabahuni. Tena mara nyingine unafunga na kuomba, unayatolea na sadaka, mwambie Yesu nataka 1, nataka 2, nataka 3 mpaka Desemba. Mmenielewa? Hapo unakuwa umemkabidhi. Lakini hii mambo tunakuja, Bwana Yesu kwa nini mimi hukuniona? Wewe ulileta lini? Ulikabidhi lini madhabahuni? Unaenda unayaandika, alafu unajitolea na sadaka, ambia yako mbinguni. Sio lazima ulete hapa, hayo unayaandika. Unamwambia Yesu, nayatolea na sadaka, namkabidhi kazi zangu. Nataka haya mawazo yaliyoko ndani yangu ya kujenga nyumba ya kisasa, ya kuwa na huduma kubwa, yathibitike. Bwana Yesu asifiwe. Neno kudhibitika ni kuonekana kwenye damu na nani? Na nyama. Sasa yale ni mawazo, unakabidhi hizo kazi unazotaka ufanye. Hayo ndio maono yaliyoko ndani yako. Lakini kama una maono, hata tukiombea watu baraka hapa zitapita wapi? Maana hata hujui kitu unataka. Tujifunza somo moja kule chuo kikuu inaitwa social policy. Wananchi saa nyingine kuna mtu anaitwa mwananchi. Yaani haelewi kitu anataka. Waulizo tuwape ng'ombe wa maziwa ni mfano, au tuwape hospitali au barabara au maji. Wakasema hatuhitaji chochote. Lakini vyote wanahitaji, wanasema haya pangeni. Kwa sababu wanabishana, mwingine anasema tupewe ng'ombe tugawane alafu tuchinje. Unaona? Sasa unisikilize na usiwe mwananchi. Mtikise mwenzako mwambie usiwe mwananchi. Mtikise kama ana mapepo, mtikise ilitoke, mtikise. Mtikise pepo litoke. Wanakuogopa, ngoja nikutikise mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maono binafsi unahitaji kuwa kitu Waingereza wanaita possibility thinkers. Sema possibility thinkers. Wale wenye C wamefurahi sana, maana hakuna shida hapo. Manake watu wanaofikiri kila jambo linawezekana. Kwa nini? Wako kwenye Biblia. Hakuna jambo lolote asiloliweza Bwana Yesu. Sema amen. Kwa hiyo unahitaji kuwa namna hiyo. Unahitaji imani timilifu.
Unahitaji kuwa mtu wa kuchukua hatua. Kanya imani, unayaombea, unayatolea na sadaka kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndipo maono yako sasa, ile dira itaonekana. Hakuna mtu amejenga alikuwa ameweka hela chini, sio wote. Watu wameenda kwa imani, wanakuwa possibility thinkers. Kuna ma impossibility thinkers, yaani ni wale kile hamna, why tulishajaribu hata wokovu tukashinda, yaani kila kitu wanakatisha tamaa. Usiwe hao watu impossibility thinkers, kila kitu hamna, wewe itoke wa huyo. Sikiliza, hiyo ni maiti inayotembea inatafuta jeneza alafu iingie. Mtu yote anayekukatisha tamaa ni maiti inayotembea. Narudia kwa sababu unamuogopa useme amina. Anasema mtu yote anayekukatisha tamaa kwamba Yesu hawezi ni maiti inayotembea. Itaingia kaburini yenyewe muda wowote. Wala hatutaki pilau yake ile ambayo tutaiwekea huko kaburini hiyo maiti. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni dira. Una maono gani? Nimesema kuna ya kutoka mbinguni, kuna ya binafsi. Au unavyo mtu unavyoona kwenye moyo wako, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 23 mstari wa 11 ndio ya mwisho hiyo.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye
Usiku ule Bwana Yesu akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu
akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu,
kama vile ulivyonishuhudia kule Yerusalemu
imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
na kule kwa Warumi na kwenye pasa kunishuhudia. Matendo 18 mstari wa 9 hadi wa 11. Mstari wa 9 mpaka wa 11.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Sema amen.
Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku,
Bwana Yesu akamwambia Paulo kwa njia ya maono usiku, wala usiogope Paulo, nena tena usinyamaze,
usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe,
kwa sababu mimi niko pamoja na wewe,
wala hapana mtu atakayekushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huo.
wala hamna mtu wa kukushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu.
Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6, akifundisha kati yao neno la Mungu.
Akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6 akifundisha katikati yao neno la Yesu. Sema na amina. Sikiliza, maono, ukiwa na maono hahitaji kuangalia mazingira. Usiangalie hatari zozote zilizoko mbele. Wakitangaza corona, wewe muangalie Yesu. Unanielewa? Maono Yesu aliyokupa, usiangalie mazingira ya wanadamu wala wanadamu wanasema. Ukitaka ufanikiwe, usiangalie. Hata wakisimama, wewe angalia kile Yesu alichokuambia. Kwa nini? Wakikataa Wakristo, Yesu atainua Waislamu. Wakikataa Waislamu, Yesu atainua Wabuda. Wakikataa, atainua wapagani kwa ajili yako. Umenielewa? Yesu ana watu wengi. Anamwambia Paulo usiogope. Lakini ameshamueleza, amempa maono. Nimesema maono Yesu anayokupa ni hatua unachukua. Sio swala la kwenda kwa mchungaji, nasikia wito au kuimba. Wewe utakuwa na balaa zako tu. Kama umehakikisha ni Yesu, take action. Bwana Yesu asifiwe. Maono yanalindwa kwa gharama yoyote, bila kuogopa. Unatishiwa tu, unasema ninge hapo huruma amuye unatetemeka, miguu inagongana. Wewe hujajua kitu. Maono yanalindwa. Maono yanafanya nini? Na wengine ni waimbaji hapa, mlipigwa tu kidogo, mmeacha uimbaji kwenye makanisa yenu. Wengine mlikuwa mmeanza kuhubiri, mmeguswa tu, mchungaji asema kuna mmoja alikuwa anakoroma hapa, anakoroma ria baba, asema hakuna gari linaitwa hivyo hapa, ukaacha wokovu. Wewe una balaa. Mchungaji mwenyewe inawezekana ana mapepo. Wewe angalia kile Yesu amekwambia. Maono yanalindwa, una nguvu ya kuyalinda mpaka uyafikie. Kila mtu awe na maono ili Yesu apate mahali pa kupita. Funika macho yako. Jehova Yesu, nakushukuru. Nimehubiri, sijui kama nimefikisha kama ulivyonituma, lakini nihurumie kwa Roho yako Mtakatifu. Hayo ndio maneno yako Yesu. Hayo ndio maono unayaangalia. Kitabu cha Yeremia kimeweka wazi. Unaangalia maono yaliyoko ndani ili ulichukue neno lako yatimize. Tangu sasa hayo yakawa ya kwao kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.